Akasepa zake. Idris yeye ajui kwa mtu ambaye Bolaji anakutana naye ni yule yule mke wake ambaye anamdharau kinoma. Bolaji akaenda kupata lunch na huko anaonekana yupo na Jolie. Bolaji anamuuliza Jolie atakuwa mama nyumbani mpaka lini? Jolie anamuuliza Bolaji amejuaje kama yeye ni mama nyumbani? Bolaji anamwambia Jolie mavazi yake anaonyesha tu kwa bidada ni mama nyumbani. Jolie akasema mume wake ndiye alisababisha haya yote. Kuna matatizo yalitokea ambayo yalimchanganya sana, hivyo hakwenda kazini kwa muda mrefu sana, na siku ambayo alirudi kazini akakuta nafasi yake imeshachukuliwa, na kuanzia hapo hakutafuta kazi tena. Bolaji akamwambia Jolie yeye atamtafutia kazi. Jolie akafurahia sana. Bolaji akamwambia amalize kula, alafu kuna sehemu nataka mpeleke. Jolie akakubali, na kweli kabisa wamo alivyomaliza kula, Bolaji akampeleka Jolie kwenye duka la nguo na huku akamkabidhi kwa muuzaji ili amtafutie nguo. Muuzaji akakubali. Hapa Jolie akaenda kula vyuma mwilini, na bidada alipotoka Bolaji mwenyewe akashangaa kinoma, kwa maana pisi imetakata nyeupe alafu imepoa kinoma, yani imeoga na Wasafi sopu, hivyo ni msafi kinyama. Hapa Bolaji akadata kinoma. Na baada ya hapa Bolaji akarudi kazini, na hapo mwamba anaonekana anazungumza na Idris. Pia hapa tunagundua hapa kuna nafasi za kazi, hivyo kuna watu wanataka kuwaajiri. Idris akadakia. Mjomba anasema hata data analyst wao mjomba ameacha kazi na ana plani kuhamia huko Ulaya. Bolaji akashangaa sana kwa mwana mwamba alikuwa yupo nondo kinoma, ila mjomba akapata wazo, alafu akamwambia Idris ana mtu wake, hivyo atamleta ili aje akaimu hiyo nafasi. Idris akakubali. Mjomba hajui kabisa mtu ambaye anazungumzwa hapa ni mke wake. Na kweli kabisa kesho yake Jolie anaonekana anajiandaa ili aende kwenye hiyo interview. Bidada na yeye sio kwamba ajui kwa hiyo kampuni ni mume wake, yeye anajua kila kitu, ila amekubali kwenda huko kuomba kazi. Na baada ya muda Jolie anaonekana ameshafika ofisini. Bolaji akafurahia sana kumwona hapa, ila Idris alipomwona Jolie mwamba akashangaa sana, halafu akamuuliza Jolie amekuja hapa kufanya nini? Jolie anasema amekuja hapa kwa ajili ya kufanya interview ya kazi. Bolaji anauliza kama anajuana, wamba wakazuga kama hawajuani vile. Idris anaomba kina Bolaji wampishe, ila Bolaji akasema huyu ni mtu wake, hivyo hawezi kuwapisha. Idris akasema sio kesi hapa, akamwomba Jolie yeye ndo apishe. Jolie akainuka na kwenda kuwasubiria nje. Idris anaomba kina Bolaji, roho yake haijampenda Jolie. Bolaji anamuuliza ni tangia lini wameanza kuajiri watu kutokana na roho zao. Mwamba anasema CV za Jolie ni nzuri sana, pia bosi wake zamani amesema bidada ni genius kinoma. Idris yeye hataki kuelewa na mwamba pia hataki kusema kwa yeye na Jolie ni mume na mke wake. Bolaji na yeye ameshikilia msimamo kwa anamtaka Jolie afanye kazi hapa. Idris akamaindi kinoma, kisha mjomba akatoka nje huku anakutana na Jolie. Hapa Idris akaanza kumfukia Jolie. Bolaji na yeye anatoka. Mjomba analiona ile tukio, hivyo hapa akamwambia Idris aondoke. Idris akasepa. Bolaji anamuuliza Jolie kama ameshawahi kudeti na Idris. Jolie anasema kitu kama hicho, bidada hataki kusema ukweli wote. Bolaji anamwambia Jolie ya kitu ambacho anakifahamu ni Idris alishaoa na pia mwamba ameshachana na mke wake. Jolie akashangaa sana, kisha akamuuliza Bolaji kama anamfahamu mke wa Idris. Bolaji anasema yeye amjui kwa maana yeye na Idris wamekutana baada ya mwamba kuachana na mke wake. Pia Bolaji anamwambia Jolie haijalishi ni kwa kiasi gani atamsaidia, ila asipoamua kujipambania yeye mwenyewe hakuna ambacho kitafanikiwa. Jolie akasema amekubali hiyo kazi, kisha bidada akarudi nyumbani huku anakumbuka maneno ya Bolaji kwa inabidi akubali kujipambania yeye mwenyewe. Jolie akakubali kwa kuanzia sasa atajipambania yeye mwenyewe kwa maana ameshateseka sana na Idris hamuonei huruma, hivyo bidada anataka kuonyesha sura mpya. Na baadaye Jolie akiwa anakula, Idris anaingia hapa. Mjomba amekuja hapa kumwambia Jolie akate ile kazi. Jolie hakumuelewa mwamba. Idris anamuuliza Jolie kama ana date na Bolaji. Jolie anamwambia Idris hilo alimuhusu, na sitoshe wapo kwenye open marriage, hivyo hana haki ya kumpangia awe na nani na siwe na nani. Hapa wamba akaanza kugombana. Idris anamuuliza Jolie amepata wapi hela za kununua hizi nguo, kwa maana hajapokea message yote kutoka benki, kwa kuna hela ambayo imetoka. Jolie anasema Bolaji alimnunulia na pia anamjali sana. Idris anamwambia Jolie asiwe na mahusiano na Bolaji. Jolie hakutaka kuelewa. Bidada anasema amekuwa mwema kwa miaka mingi sasa na Idris amekuwa akimwonea kwa makosa ambayo yeye hakuyafanya, ila bidada anasema kuanzia sasa yeye ni mtu mpya. Na hapa hapa akamwambia Idris aondoke. Idris akasema hapa ni nyumbani kwake. Jolie akamwambia sio kesi, yeye akainuka na kuelekea chumbani. Idris mwenyewe akabakia hapa huku akiwa anashangaa. Siku iliyofuatia Idris akaenda kwa Bolaji huku anamwambia Bolaji hawataki kumwajiri Jolie. Bolaji anamuuliza Idris kwa nini wasimwajiri, kwa maana ana vigezo vyote ambavyo wao wanavitaka. Idris anachokisema yeye hamtaki Jolie. Kisha mwamba akasepa zake. Bolaji anashangaa sana, na hapa mwamba anajiuliza kuna siri gani ambayo inafichwa. Bolaji yeye akaenda kwa Jolie tena. Jolie anamuuliza Bolaji kama ile swala halitamwathiri huko kazini. Bolaji anasema haliwezi kumwathiri kwa maana yeye ni business partner na Idris. Mjomba amewekeza kwenye kampuni ya Idris kwa maana Idris alifilisika, na hapo ndipo hivyo.
Ivoni alipomkutanisha Bolaji na Idris ili Bolaji amsaidie Idris kwenye kampuni yake, na Mwamba alifanya hivyo hivyo, yeye ni business partner na Idris. Jolie akamwelewa Bolaji. Pia hapa bidada akaanza kumweleza Bolaji kuhusu ndoa yake ambayo ni open marriage, ila bidada kusema kwa Idris ndio mume wake, ila Jolie anasema siku sio nyingi yeye na mume wake watatarikiana. Bolaji anamsikiliza tu, na kweli kabisa baada ya siku kadhaa kupita, Jolie akaanza kufanya kazi katika ofisi ya Idris. Mjomba Idris yeye apendezwi kabisa na hili swala, ila ndo hivyo hana namna. Bolaji na Jolie na wao wakazidi kuwa karibu, pia wajomba wanacheza pamoja. Jolie mawazo yashamwisha kabisa, bidada sasa hivi ana furaha kinoma. Siku nyingine tena Bolaji anamwita Ivoni na anamuuliza kuhusu Idris kama anamjua mke wake. Ivoni yeye anajitetea na anasema yeye na Idris wanapendana sana na siku sio nyingi watafunga ndoa. Bolaji akamwelewa Ivoni. Pia Ivoni akamwambia Bolaji Jumapili aende nyumbani kwake ili wakapate dina kwa pamoja. Bidada anaishi na Idris. Bolaji akakubali, ila akasema atakuja na mtu ambaye anampenda. Ivoni akakubali. Mjomba siku hii alipoenda nyumbani kwa Jolie akamwambia Jumapili inawabidi huenda akapata dina nyumbani kwa mpo wake. Jolie akakubali. Bidada pia anamuuliza Bolaji alikuwa wapi wiki hii nzima. Bolaji anasema alikuwa busy na kazi. Jolie anashangaa kwa maana hata huko kazini hakumuona. Bolaji anasema amewekeza kwenye kampuni nyingi, hivyo alikuwa kwenye kampuni nyingine. Jolie akamuelewa Bolaji, hivyo kumbe Bolaji ana mawe kinoma. Na kweli kabisa Jumapili ilipofika, Jolie na Bolaji wakaenda kwenye dina huko nyumbani kwa mpo Bolaji. Jolie alipomwona Ivoni akashangaa sana, kwani huyo ndio mtu ambaye anaruka majoka na mume wake. Ivoni akijifanya kama mfahamu Jolie, hapa akamsalimia Jolie. Muda huu Idris na yeye anashuka. Mjomba na yeye akashangaa sana kumwona Jolie hapa. Wamba wanashangana, ila ile swala wakazuga, alafu wakaenda mezani, wajomba wakapiga madiko. Hapa Bolaji peke yake yenda afahamu kitu ambacho kinaendelea, ila kwa wengine meza ni ya moto na msosi ni wa moto. Na Wamba alipomaliza kupata dina, Idris akamvuta pembeni Jolie.